Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo, ikiwa ni asubuhi njema, tumshukuru Bwana kwa wema wake. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala, na asubuhi ya leo katika siku kadhaa ambazo zimepita tumekwama katika kitabu cha Mwanzo. Niruhusu basi tuendeleze tu pale katika kitabu cha Genesis, na leo tunarudi nyuma kidogo katika sura yake ya 3 mstari wa 8 hadi 11. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 hadi mstari wake wa 11. Ni kwenye himizo asubuhi ya leo, nami hapa VMM ukipenda Victor Madou Mandala. Kwenye mstari wa 8 Biblia inasema hivi: jioni wakati wa kupunga upepo, huyo mwanaume na mkewe wakasikia hatua za Mwenyezi Mungu akitembea bustani, nao wakajificha kati ya mti ya bustani, Mwenyezi Mungu asipate kuwaona. Mstari wa 9. Lakini Mwenyezi Mungu akamwita huyo mwanaume, uko wapi? Naye akamjibu, nimesikia hatua zako bustanini, nikaogopa na kujificha, maana nilikuwa uchi. Mwenyezi Mungu akamuuliza, nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Je, umekula tunda la mti niliyokuamuru usile? Naam, napoangalia pale ni wakati ambapo kumbuka yule Adamu amefika mahali ametenda dhambi, amefanya kosa. Na baada ya kufanya kosa akasikia hatua za Mungu akikuja na akaamua kujificha. Na kule kujificha kwa sababu anasema niko uchi. And let me tell you, wakati ambapo unafika mahali, najaribu kumwelewa huyu Adamu wa kwanza. Unapofika mahali na ujipate umetenda kosa fulani, huwa ni kana kwamba uko uchi. Nikifika mahali nitende jambo lolote, because I know I'm not perfect. Nikifika mahali nitende jambo lolote ambalo najua hili sio kulingana na maandiko, ama hata kama si kulingana na maandiko, lakini nasikia ni kama I have not done the right thing. Maana Biblia inasema hivi, naposoma Biblia pia inasema kwamba ukijua kwamba kufanya kitu fulani sio sawa na uendelee ukifanya hicho kitu, hiyo ni dhambi. Naam, kwa hiyo basi mara nyingi nikihisi kwamba nimefanya kitu ambacho si sawa, inanikosesha amani kiasi kwamba nafika mahali naona ni kana kwamba hata kutembea usiku naona ni kana kwamba unaweza vamia ukauawa, shetani anaweza take advantage ukamaliza. Kwa hivyo unahisi kwamba unahisi uchi fulani, unahisi ni kana kwamba kweli hapa sitaweza, kwa sababu nahisi uchi, nahisi kuna kitu nimekosea Mungu. Yaani hata sina courage ya kuomba mbele zake Mungu, nimwambie Mungu nifanyie hiki, nahisi kulia mbele zake. Kisa na maana niko uchi. Na asubuhi ya leo naongea na watu ambao mtu unahisi kwamba una uchi fulani, kuna jambo ambalo ulitenda na bado unasikia ni kana kwamba hujasamehewa, ni kana kwamba hujatubu. Na acha nikwambie, dhambi ambayo hujatubu hutasamehewa. Kwa hivyo ukisikia hivyo uko right kwamba hujatubu, ni vema enda mbele za Mungu, tubu hiyo dhambi. Kama ni kitu ambacho kinahitaji uende mbele ya ndugu yako mwingine mwambie nisamehe my brother, then do it. Maana usipofanya hivyo utaendelea kuhisi huo uchi. Na huo uchi ukihisi hivyo, kuna uwezekano ukajificha, na unajificha mtu ambaye anaweza akakusaidia. Angalia, wanajificha kwa sababu walisikia Mungu yuaja, na kule kujificha hawajui kwamba huyo ndiye anaweza wasaidia, lakini wanajificha yeye. Kwa hivyo unaweza ukajificha mahali ukapoteza opportunity yako ya kwenda next level. Kisa na maana unajificha, maana unahisi uko uchi. On the other hand, nikujuze hivi, wakati umefanya kosa, wakati umefanya dhambi, wacha niite tu dhambi dhambi, naam, wakati umefanya dhambi, kitu ambacho unajua hapa alafu uhisi huo uchi, shukuru Mungu kwanza. Kisa na maana inamaanisha kwamba dhamira yako i hai. Ndiposa basi unapofanya lolote, hiyo dhamira inakwambia Victor, umekosea. Victor, hiyo ni dhambi umefanya. Unapata kuna sauti na kuongelesha, kumaanisha kwamba dhamira yako i hai. Lakini kuna watu ambao dhamiri ilishakufa, anafanya maovu, anafanya vitu za ajabu ajabu, lakini hafeel chochote, ako sawa tu. Yani Ni kama kawaida. Ni kama kahaba. Enda uongeleshe kahaba umwambie kile ambacho anafanya, we toka hii, kutoka Koinange, we unafanya hii si sawa. Labda ni mtu ambaye alikuwa kanisani, kwa hivyo namwambia rudi kanisani, wachana na hizi vitu. Dhamira yake ilikufa. Yaani asikia anasema hapana, Victor tulikuja Nairobi kujipanga. Mwambie, wewe sasa hizo namwambia achana na hii kitu ni mbaya, anakuambia hapana. Sasa nikiacha hiyo nataka nifanye? Kwa sababu hii ndio napata chakula changu, hii ndio napata school fees ya watoto. Anakuambia hivi, yani asikii ikiwa kitu mbaya. Alafu kimuuliza anakuambia mimi siharibu ndoa za watu. Mimi ni watu wenye wanakuja tu hapa, mimi na wasabu. Hivyo sijaenda kuharibu ndoa ya mtu. Ni mtu amekuja hapa mwenyewe, mimi namsabu. Kwa hivyo unasikia vile anaongea, kumaanisha kwamba dhamira yake Huyo hatugangane na yeye, ni Yesu tu. Huyo ni Yesu tu ambaye anaweza akamsaidia. Wanadamu kwa nguvu zetu hapa hatuwezi. Naam, kwa hiyo anasema hivyo mimi kwa sababu kuna watu ambao dhamiri ilishakufa. Kwa hiyo ukifika mahali ugundue kwamba ukitenda dhambi inakuuma, ukitenda dhambi una feel guilty. Hata unafika mahali kukutana na pasta wako unaogopa. Pasta akupigia simu na unaogopa kushika, unasema ai, ama pasta amegundua kwamba nimetenda dhambi. Si kwamba amegundua, ni kwa sababu unahisi uko uchi. Unahisi ni kana kwamba kila mtu ameona hiyo dhambi umefanya. Unahisi ni kana kwamba umefika mahali umefanya kikosa, umefanya abortion. Wewe ni mwanadada kiongozi wa vijana kanisani, lakini umefanya kikitu, unasikia uko uchi fulani. Ole wako kwamba jambo lingetokea wakati huo. My friend, huna confidence hata ya kwenda mbele zake Mungu. Confidence inaisha, ujasiri wote unaisha. Kwa hivyo ombi langu kwako ni kwamba, mpendwa msikilizaji, jiepushe na dhambi. Dhambi itakufanya uwe uchi. Dhambi itakufanya uongee vitu ambavyo hungeongea. Dhambi itakufanya utende vitu ambavyo hungetenda. Adamu wa kwanza pale, kama si kutenda kile ambacho alitenda, nafikiria hangejificha aliposikia Mungu yuaja. Nafikiria kwamba hangefika mahali asikia kwa uchi. Hangejua mpaka anauliza uliambiwa na nani? Yaani hangejua kwamba yu uchi. Kwa hiyo popote pale ulipo, kile ambacho napenda kusihi asubuhi ya leo kwamba jiepushe na dhambi. Jiepushe na dhambi. Kitu ambacho unajua, walikuwa wamekatazwa, akaambiwa usile kwa mti wa katikati, usifanye, alikuwa anajua. Kwa hivyo nawe pia ndani mwako, kama wewe umeokoka, una Kristo ndani mwako, unajua wakati ukienda kutenda dhambi unajua hapa hii si sawa na hii ni sawa. Unajua Roho wa Mungu huwa anakuelekeza tu, anakuambia kuna sauti fulani tu ukwambia. Kwa hivyo unajua hapa siendi njia sawa. Watu wengi ambao wamefanya mistakes kando na dhambi tu, ambao wamefanya maamuzi ambayo si sawa, na ni watu ambao wanampenda Mungu, mara nyingi kuna kitu Mungu hueleza tu, kuna kitu tu Mungu hukuelekeza, anatumia Roho wake Mtakatifu. Kuna sauti huwa unasikia uko kwenye uchumba, unafikiria kuoa, alafu unafika mahali unasikia sauti inakwambia, are you making a mistake? Are you sure you're on the right track? Ukiangalia anasema, unaona huyu dada ama unaona huyu ndugu, angalia, si mtu ambaye ameokoka cha ukweli, amekuja tu kanisani juu yako, lakini anasema hapana, hapana, haiwezi kuwa, nitapata wapi mwingine? This is the only girl I will ever love. This is the only man I will ever love. Unajiambia hivyo, mwishowe hujui, unaambiwa mwishowe ukishakataa kata kata, utakuja kuvuna baadaye. Si Mungu atusaidie. Popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, nazungumza nawe kwamba jiepushe na dhambi. Jiepushe na dhambi, maana madhara yake ni makuu. Mwanzo wake ni kujiona ukiwa uchi. Na ukijiona kuwa uchi, unajua mbele za watoto ukionekana uko uchi, then heshima yake inarudi chini. Let me tell you, heshima yake itarudi vipi chini? Utafika mahali utapoteza vile ulivyo navyo unapoendelea na dhambi. Vitu ambavyo Mungu amekupa, you never know. Labda hata ni afya, labda hata ni mali, labda ni watoto. Wafike mahali wakuheshimu, unapoteza heshima yako, watu wako wakuheshimu wenyewe. Maana ulikuwa umeokoka, ukatenda dhambi, ukajiacha uchi. Mungu atusaidie. Jiepushe na dhambi, ina madhara mengi. Mungu nisaidie, nisaidie, nijiepushe na dhambi, nisaidie nishinde yote majaribu kwa jina la Yesu, amen. Na hisi tu kuna mtu anasema, Victor, ningependa kuokoka. Victor, ningependa kurudia Kristo. Nilikuwa nimeokoka nikarudi nyuma. Nahisi niko uchi, nahisi ni tubu tu, maana niko uchi. Rudi ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo. Natubu dhambi zote na makosa. Nisamehe Yesu. Nifanye kuwa mwana wako. Liandike jina langu Kwa kitabu cha uzima, unapoliondoa kwa kitabu cha mauti. Asubuhi ya leo nachagua kutumikia, sitajichanganya tena, bali nitasimama imara. Ee Yesu, nisaidie nisimame katika wokovu, katika huduma yako, kwa jina la Yesu Kristo naokoka nikiamini. Amen. Mungu akutende wema, na kama umeokoka basi unaweza nijuza pale, tunaweza semezana na Mungu azidi kutenda wema. Shalom and God bless you. Amen. Amen. Naam. Nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Iwapo ungependa kuwasiliana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Rudia tena 0722 24 39 49. Mungu akubariki zaidi, na make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click to neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi, number 1, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click alama ya kengele. Kengele pale inamaanisha kwamba utakuwa informed, ni utaambiwa, utajulishwa anytime tunapo upload chochote au tukienda live. Alafu jambo lingine, weka comment yako hapa chini. Hapa kuna session ya comment, sema tu amen kama niwe nazungumzia. Na vile vile pia kama umeokoka ama umemrudia Mungu, niandikie tu hapo pia chini ili tuweze kusemezana. Unaweza kumtumia kwenye SMS niambie umeokoka, ama pia niandika hapa chini ya video hii, sema tu nimeokoka ama nimemrudia Mungu leo, ama andika kwa WhatsApp. All in all, nipate huo ujumbe, tuzidi kuomba kwa pamoja. Kwa hivyo nambari yangu nilikujuza ni 0722 24 39 49. Naweza nisemezana nami pale, itakuwa vema zaidi. Semezana nami pia, unaweza ukasema kwamba nataka kuwa baraka kwako, ni sawa, inaruhusiwa pia. Unaweza tuma pale kikombe cha chai, inaruhusiwa. Na kando na hayo pia click thumbs up, inamaanisha like, alafu hapo juu kuna link, just copy that link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu awe nawe. Mimi hapa ni VMM na kuambia hivi, jiepushe na dhambi. Je, wajua madhara yake? Jiepushe nayo, maana itakufanya uwe uchi. Haya, shakujuza. VMM, kipenda Victor Mandala. Bye bye. Napenda sana. God bless you.